Shukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekwenda vizuri, pirika pirika zimekuwa nyingi, lakini hatimaye tumefika kwenye matukio makubwa matatu ambayo ama manne ambayo tumeyasubiri kwa hamu. Tukio la kwanza ni tukio la usajili ambalo mpaka sasa limekwenda vizuri. Tumesajili na kutambulisha wachezaji sita, bado tunaendelea na mchakato. Lakini tukio la pili ni safari ya kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba ambayo itafanyika Ngorongoro, na wenyewe muda wake umekaribia kweli kweli. Na tukio la tatu ni uzinduzi wa jezi mpya mnyama. Watu wanasubiri nguo mpya ya sikukuu, wanasubiri vazi la kuwatoa kimasomaso mtaani. Na tukio la tatu ni Simba Day ambayo na wenyewe tayari tumelitangazia tarehe yake. Kwa hiyo tuko kwenye mtiririko wa matukio hayo manne makubwa ndani ya Simba Sports Club.
Sawa, tuanzie hapo hapo kwenye usajili, eneo la kwanza ambalo umetoka kuligusia. Taarifa ya kwanza ambayo tuliiona, kuna video ya kinyama pale ilitikisa sehemu nyingi, ilipostiwa, tukaishuhudia vizuri, maoni yalikuwa mengi, watu waliipongeza, kila mtu alisema kile ambacho alijisikia kusema, lakini maoni mengi yakiwa ni positive. Tupitishe kidogo ilikuwaje na mchakato mzima ulivyokuwa, lakini la pili uje kwenye wachezaji ambao tuliwaacha, tuliwapa thank you. Lakini la tatu uje kuwazungumzia wachezaji ambao tumewasajili. Si mbaya ukianza mmoja mmoja au ukiwasema wote kwa ujumla.
Kwanza tulianza msimu wetu wa usajili kwa kutoa video ambayo inaonyesha tukichimba madini katika mgodi wa dhahabu na mgodi wa grafiti. Kwanza wengi hawatambui pale ni wapi. Wengi wakahisi Katoro, sijui Geita, sijui wapi. Ukweli ni kwamba video ile imefanyika mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa, machimbo ya Namungo, na ule mgodi specifically ni mgodi wa Elianje, ndio ambao wanamiliki ule mgodi ama wanachimba yale madini pale. Kwa hiyo tulifunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Namungo, tukaingia katika mgodi wa Elianje, tukakutana na wenyeji wetu pale, wakatupa ushirikiano mkubwa na tukaingia chini shimoni kule kwa ajili ya kwenda kuchimba yale madini. Concept behind ni kwamba chini ya bahari ndiko ambako kwanza ni sehemu hatari zaidi kwenda, kwa sababu unaweza ukapoteza maisha wakati wowote chini ya ardhi. Lakini chini ya ardhi ndiko vinapatikana vito vyenye thamani zaidi. Ukitaka jambo lolote zuri lazima ulifate mbali, lazima ulifate chini. Hakuna kito ama vito ama madini yanayopatikana on top of surface, yani juu ya ardhi tu hapa, haiwezekani. Hicho itakuwa ni kipande cha chupa. Lakini kama unataka kupata vitu vya thamani lazima ukifate chini ya ardhi, tena mbali. Kwenye lile shimo ama kwenye ule mgodi tulitembea mita 750 kutoka usawa wa ardhi. Kwa hiyo unaweza kaona ni mbali kiasi gani. Yaani kwa lugha nyepesi, viwanja vya mpira 7.5 vikikaa hivi, Benjamin Mkapa 7 kwenda chini na nusu, ndio umbali ambao sisi tumekwenda. Na tumekwenda huko mbali kwa sababu vitu vya thamani vyote vinapatikana mbali. No easy gain. Hakuna kitu kizuri ambacho unaweza ukakipata tu kinaelea elea. Lazima uende chini, lazima uchimbe, lazima utoke jasho, lazima upate vumbi uweze kufika huko chini na kuchukua. Sasa hivyo vitu vya thamani ndio wachezaji wa Simba Sports Club. Mchezaji wa thamani, mchezaji mzuri, mchezaji bora hauwezi kumpata kirahisi sokoni. Ukienda kwenye klabu yake itakataa kumuuza. Ukienda kwenye klabu yake utakutana kuna ofa nyingine. Ukianza kuzungumza inabidi mpambane na majanti mengine. Ndivyo mchezaji mzuri anavyopatikana. Lazima upate tabu, lazima uhangaike kumpata huyo mchezaji. Ndicho ambacho Simba Sports Club tumepitia. Tumehangaika kuwapata hao wachezaji. Ukiangalia wachezaji tuliowasajili katika dirisha hili kubwa la usajili ni wachezaji ambao imetulazimu kuhangaika kuwapata. Walikuwa wanategemewa na vilabu vyao, walikuwa wana ofa nyingi.
Na walikuwa na malengo ya kwenda mbali zaidi, lakini Simba Sports Club kwa struggle tulioipitia tumeweza kufanikiwa kuwapata hawa wachezaji. Hiyo ndio dhana nzima ya ile video ya usajili ambayo tulitoa, na ukiangalia kila kitu mle kimekwenda vizuri, video, mpangilio wake, sauti, narration ile, kala yake ile, wahusika, kila kitu kimekwenda superb na watu wameenjoy vibaya mno.
Baada ya hapo tukaona thank you zikaanza kutoka. Pengine kiufundi kidogo nadhani watakuwa wamekupa tathmini yao walau kwa uchache tugusie, afu tuje kwenye wachezaji wapya mmoja baada ya mwingine.
Tumeacha wachezaji kadhaa kama 7-8 hivi ambao baada ya tathmini za hapa na pale tukajiridhisha kwamba hawa watu hatutaendelea nao. Tumemwacha na wengi ambao tumewaacha hawakuwa sehemu ya kikosi moja kwa moja. Wengine walikuwa kwa mkopo. Mtu kama Omari Omari ameondoka tangu mwanzoni mwa msimu. Mtu kama Muzamil Yasin aliondoka katikati ya dirisha dogo la usajili ya msimu uliopita. Mtu kama Inspector Karaboue Chamou naye aliondoka. Awesu Awesu aliondoka tangu mwanzoni mwa msimu. Kwa hiyo wote walioondoka ambao tumewapa thank you ni wale ambao hawakuwepo kwenye timu tangu msimu huu unaanza, na wengi ni kwa sababu za kiufundi. Lakini shoko kubwa ilikuja kwa Musa Kamara, mlinda mlango. Wengi wakijiuliza kwa nini mmemwacha, na wengi walidhani na walitamani angeweza kubaki. Lakini kwa tathmini ya kiufundi ni kwamba Musa Kamara kwanza ni kipa mzuri, lakini amekaa nje ya msimu kwa mwaka mzima. Tukapiga hesabu kama tutaenda na Musa Kamara ambaye msimu mzima amekuwa nje, na atakapokuja manake ndio atakuwa kipa namba 1. Hauna uhakika kwa yeye kwa muda aliokaa nje alafu ndio aje kuwa kipa namba 1, inaweza kawa ni changamoto hapo. Kipa namba 1 ambaye unamtegemea unatakiwa uwe na uhakika naye kiutimamu wa mwili, kifitness, kiubora. Sasa nani anaweza akataja ubora wa Musa Kamara hivi sasa? Wengi tunazungumzia ubora wake miezi 10 iliyopita, lakini amekaa msimu mzima hapo hajacheza. Nani anajua ubora wake? Kwa hiyo, na ubaya wa kipa ni kwamba lazima uwe naye mmoja wa nje na wengine wa ndani. Kwa hiyo tukapiga hesabu hapo tukasema anyway, pamoja na ubora wake tunaojua kwamba nao, lakini tunapokwenda kwenye dirisha hili kubwa, acha tuende na mtu mwenye uhakika zaidi. Waswahili wanasema bora 50 nzima kuliko 100 mbovu. Kwa hiyo tukaona ni bora tukaendelea na Kasari ambaye tayari ameshathibitisha ubora wake, ndio mlinda mlango namba 2 kwa clean sheet katika ligi ya Tanzania, na tuna uhakika ni mzima, hana madhara, hana maumivu. Kwa ni vyema tukaendelea na huyu kuliko kumchukua Musa Kamara ambaye huwezi jua anaweza akarudi akaumia tena akajitonesha akakaa tena nje kwa kipindi kirefu, wakati huo ukawa huna tena option nyingine.
Sawa, mara baada ya ile kumalizika tukaanza kuona vyuma vinaanza kushushwa. Ameshushwa Kevin Nashon, ameshushwa Nathaniel Chilambo, ameshushwa Bakari Msimu. Hao ni wachezaji loko kwa maana wazawa. Tuanze hao, afu tutakuja pia wachezaji wageni. Na si story mpya zaidi kwa sababu kuna watu pia wamepata nafasi ya kuwaona kwenye mchezo wa majaribio, mchezo wa pre-season, mchezo wa kirafiki ambao unachezwa pale Rwanda katika michuano ya Kagame.
Ili uweze kufanikiwa katika ligi ya Tanzania unahitaji kuwa na wachezaji bora wazawa, na wachezaji bora wazawa ndio ambao wamekuwa wakibeba sana Simba Sports Club. Kwa miaka yote ambao Simba tumefanikiwa, muhimili wake umekuwa ni wachezaji wazawa. Ukirejea enzi za kina Boko, za kina Aishi Manula, za kina Erasto Nyoni, wakina Jonas Mkude, wakina Mohamed Hussein Tshabalala, wakina Shomari Kapombe, wote walikuwa ni wazawa na ndio walikuwa muhimili wa maendeleo na mafanikio ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika ligi ya Tanzania hakikisha unao wachezaji wako wazawa ambao wana ubora wa hali ya juu sana. Baada ya kupiga hesabu hizo tukasema acha twende kwa mchezaji bora wa mzawa kwenye eneo la kiungo, tukatua kwa Kelvin Nashon. Hakuna mtu asiyemjua Kelvin Nashon Tanzania hii.
Kutokana na ubora wake. Nashon tumemfuatilia kwa muda mrefu, tumemjua kwa muda mrefu tangu akiwa kwenye Serengeti Boys pale Gabon, alifanya kazi kubwa sana na baada hapo akaingia kwenye ligi ya Tanzania akicheza vilabu mbalimbali, na kote huko jicho letu limeendelea kumwangaza ili kupima ukuaji wake, na mara ya mwisho tukaridhika ya kwamba Kelvin Nashon sasa ametimia kuja kuitumikia Simba Sports Club. Tukamtoa Pamba tukamleta Simba akiwa kwenye tayari na ukomavu, ameshaishi kwenye ligi ya Tanzania kwa zaidi ya misimu 8, anajua kila kiwanja, anajua kila mchezaji, anajua kila kocha, anajua kitu gani anapaswa kufanya, na ni tayari mchezaji ambaye mhimili wake wa kimaisha ni mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tukasema huu ni wakati sahihi wa Kelvin Nashon kuja kujiunga na Simba Sports Club. Kwenye eneo la kiungo wa chini kwa Tanzania hii, ukishamtoa Yusuf Kagoma, anayefuatia wa pili kwa bora alikuwa ni Kelvin Nashon. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu na lazima mtu bora Kelvin Nashon ukamkutanisha na mtu bora Yusuf Kagoma, ukawatengenezea eneo lao katikati pale na wakafanya kazi yao. Sisi watu wa Ngorongoro tunaita pride.
Sasa tumekuwa watu wa Ngorongoro. Sawa.
Kwa hiyo wakatengeneza pride yao pale, wakatengeneza fahari yao pale, wakafanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo huo ni kwa upande wa Kelvin Nashon. Na Kelvin Nashon sio kinda na wala sio mkongwe, yuko hapa katikati, yupo kwenye a very right time ya kucheza mpira, na kwa Simba Sports atang'aa sana kwa aina yake. Kwanza sio muoga, pili sio mnyonge, tatu sio mshamba. Yote anaweza akayafanya kwa ufasaha. Hamuogopi mtu, hamhofii mtu, haogopi kiwanja, haogopi mechi. Ana uwezo wa kucheza kila mchezo, ana uwezo wa kuingia ufunguni, ana uwezo wa kutoa pasi, ana uwezo wa kupokonya. Ni mchezaji ambaye amekamilika. Vitu vyote yeye anavyo kwenye miguu yake pamoja na kichwa yake. Na ukimletea ushamba na kuletea ushamba, kwa sababu ni mtoto wa kihuni. Ana uwezo wa kufanya chochote ambacho anatumwa kufanya na akafanya kwa ufasaha na ubora wa hali ya juu sana. Kuwa na Kelvin Nashon pamoja na Kagoma hapo katikati, unatengeneza super glue ya hatari kweli kweli. Hakuna kiumbe anaweza kupenya hapo.
Nathaniel Chilambo, Bakari Msimu.
Nathaniel Chilambo tumemfuatilia tangu akiwa JKT, akatoka hapo Ruvu Shooting, akatoka hapo akaenda Azam FC, akapata exposure kubwa akiwa na Azam FC kwa sababu ni timu kubwa na mbona kama unakula Chiko, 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 mnakula?
Awali
Subirini ba. Msifungue sasa. Harufu inakuja.
Unasikia harufu ya nini hapo?
Harufu ya wali.
Wali na nini?
Wali samaki na kuku wa kienyeji.
Kweli? Mvuta tena.
Msile bwana, au tusifanye interview tuje tule wote hapo.
Kuna matunda hapo kweli?
Kuna juisi ya nani hapo?
Vuta ito.
Ndizi ipo, ndizi mbivu, ndizi mbivu imekubali hapo.
Ndizi mbivu. Sawa, na ile usitoe hiki, baadaye unakata peke yake unakieka. Tuendelee kwa Nathaniel Chilambo.
Kwa hiyo Nathaniel Chilambo cheza Azam FC, ameshiriki michuano ya kimataifa japo mara moja, lakini uzoefu ni uzoefu, lakini mikiki mikiki ya ligi ya Tanzania ana uwezo ya kushindana nayo. Ni namba 2 iliyokamilika, na uzuri wa Nathaniel Chilambo ni kama karata dume. Ukigeuza huku na ukigeuza huku ndio Nathaniel Chilambo.
Fresh dume
Ana uwezo wa kuzima namba 2, ana uwezo wa kuzima namba 3 kwa ubora ule ule. Ana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kupandisha. Yaani amekamilika. Anapiga kulia, anapiga kushoto, anaokoa, alafu anakuja anapiga mtungi mwenyewe. Na yeye sio mnyonge hata kidogo, sio mshamba hata kidogo. Soka la kiushindani analijua. Ana malezi ya kigumu ambayo ameyafata akiwa na Ruvu Shooting, lakini ana malezi ya kiushindani aliyopata kupitia Azam FC. Ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye mbavu ya kulia. Sasa mbavu ya kulia ina Baba Esther una Baba Esther Shomari Kapombe, una brother man Duch, alafu una Nathaniel Chilambo.
Kaka, huo upande ni hatari. Siku anaweza akaanza Baba Esther, siku akaanza Duchu, siku akaanza Nathaniel Chilambo, na usiwe na mashaka hata kidogo. Lengo ni kutengeneza upande wa pili wa kulia ama bawa la pili la kulia lenye nguvu kweli kweli. Ndio maana tukamchukua mtu kama huyo. Baba Esther Shomari Kapombe anaendelea na sifa zake, anaendelea na ubora wake, lakini lazima tumpe backup ili uweze kufaidi mema ya, na kwa nini tunamtunza Kapombe? Ni nadra mno taifa kumpata Shomari Kapombe mwingine. Yaani hapa ninapokuambia mtu ambaye atakuja kucheza kama Shomari Kapombe, pengine mama yake ndio anazaliwa mwezi huu wa 7.
Mama yake
Mwanamke atakayekuja kuzaa mtoto mwenye ubora kama wa Shomari Kapombe, huyo mwanamke ndio anazaliwa kipindi hiki. Kwa yeye naye ana miaka ya kukua hapo, tufanye miaka 24 ndio aje apate ujauzito, azae mtoto ama ajifungue mtoto mwenye ubora kama wa Shomari Kapombe. Yaani kwa lugha nyepesi, Tanzania inatulazimu kusubiri miaka 40 tuje tupate Shomari Kapombe mwingine. Wachezaji kama hawa wakina Shomari Kapombe huwa hawatokei mara kwa mara, huwa hawapatikani mara kwa mara. Ni wachezaji ambao ni exceptional, ni wachezaji ambao wa kipekee mno. Kwa hiyo huwezi kumpata Shomari Kapombe mwingine. Watakuja watu watacheza, watafanyaje, lakini Shomari Kapombe kama taifa tusubiri for the next 40 years to come ili aje apatikane. Yaani mama yake wa kumzaa mtoto mwenye ubora wa Shomari Kapombe ndio anaweza akazaliwa sasa hivi. Yaani huyo mama yake Shomari Kapombe anayekuja ndio anaweza akazaliwa kipindi hiki, na hiyo anaweza, haina uhakika sana.
sio uhakika,
Kwa hiyo lazima tumlinde Shomari Kapombe. Unamlindaje Shomari Kapombe? Unamwekea pale Duchu, unamwekea Nathaniel Chilambo ili Shomari Kapombe apate muda wa kucheza na muda wa kupumzika, muda wa kutunza nguvu ili ubora wake uendelee. Unafikiri wachezaji viwango huwa vinaisha? Huwa haviishi, huwa wanachoka. Si tumeona Lionel Messi World Cup, unafikiri kiwango kimeisha? Lakini kachoka, hawezi tena kukimbia kama alivyokuwa anakimbia zamani. Kwa hiyo ili umtunze Shomari Kapombe, unampunguzia kazi ili aendelee kudumu milele na milele.
Bakari Msimu.
Bakari Msimu ni talent ya mpira wa miguu. Bakari Msimu nikimwangalia uchezaji wake Bakari Msimu namuona mbali sana ndani ya Simba Sports Club. Kwanza ni aina ya wachezaji wa Simba, wadogo wenye uwezo mkubwa. Ni mchezaji ambaye anahudumu winga vizuri mno. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupandisha, ana uwezo wa kukata mstari wa kati, ana uwezo wa kuingia, ana uwezo wa kupiga mwenyewe, ana uwezo wa kupunguza na kutoa. Ni mchezaji ambaye miguu yake inaongea lugha nyingi za kimpira. Ana kasi na ana nguvu, na yeye sio mnyonge vile vile. Ana uwezo wa kufanya kila kitu fasaha kwenye mpira wa miguu. Ni mshindani, sio saidi ya fundi. Ni mchezaji ambaye anakuja kutoa ushindani mkubwa. Hivi sasa ukikaa ukiambiwa taja ama panga orodha ya mawinga wa Simba, unaweza kumtaja Bakari Msimu kuwa wa mwisho. Lakini nakwambia Tobias Sebastian, Bakari Msimu anakuja kuchallenge kwa Anicet Oura, anakuja kuchallenge kwa Libasse Gueye, anakuja kuchallenge kwa Elie Mpanzu, anakuja kuchallenge kwa nani nimemsahau hapo mwingine hapo.
Winga mwingine Libasse, Mpanzu, Oura na yeye Bakari Msimu mwenyewe.
Naye mwenyewe kuna mtu mmoja nimemsahau hapo.
Sometime Chama anacheza huko. Winga. Wow. Chama anacheza.
Anakuja kuchallenge kwa Keletso Makgalwa.
Huko umeliwahi. Sawa, tuje hapo hapo President. Baada ya wachezaji wazawa kutambulishwa, tukaanza kushuhudia wachezaji wengine wa kigeni wakitambulishwa. Tuanze huyo na Keletso ambaye alikuwa mchezaji wa pili kutambulishwa mara baada ya Ibrahim Doumbia.
Keletso Makgalwa?
Hiyo ndio inatamkwaje? Wewe ndio unaweza ukatuambia wewe si mwenzetu umepita kidogo. Wewe umepita.
Hiyo ni Maha. Kaleso Mahalwa. Mahalwa. Mahalwa.
Kwa tutamke hivi.
Mahalwa.
Kaleso Ongea kila mtu akusikie.
Mahalwa.
Anatamkwaje?
Kaleso Mahalwa.
Sawa. Huyo.
Huyo ni fundi wa mpira. Na huyu amezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira. Na alivyozaliwa tu pale hospitali ya Pretoria, madaktari na manesi na wauguzi wakasema huyu ni footballer.
Bwana tosha bwana, hebu shika bwana. Sasa mtu anamjua.
Akiwa na siku hii ya kwanza duniani, daktari, wauguzi pamoja na manesi walivyomuona tu wakasema huyu ni footballer. Yani kazaliwa kwa ajili ya kuja kucheza mpira. Kaleso ukimwangalia katika vitu ambavyo yani hata kwenye kula anakosea, lakini kwenye mpira hakosei. Mpira ndio kitu pekee Kaleso anakifanya kwa ukamilifu wa 100%. Tufanye 99, mwenye 100 ni Mwenyezi Mungu. Mpira ndio kitu pekee ambacho anakifanya kwa 99%. Ndio kitu pekee anachopenda kufanya. Ana uwezo wa kila kitu Kaleso. Ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kutoa pasi, ana uwezo wa kupiga faulo, ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kupenya katikati ya watu, na mwisho kabisa ana uwezo wa kuentertain.
Kufurahisha,
Ana uwezo wa shibobo ndo imelala hapo.
kutoa burudani
Ana uwezo katikati ya msitu akapenya akapita akafanya maajabu. Ni mchezaji mwenye IQ kubwa. Ni mchezaji ubongo wake unatafsiri matukio kwa haraka kuliko kitu kingine chochote kile. Akisema anapita pale, anapita, hata kama mmeweka ukuta wa zege, anapenya. Akisema hii mali hamnipokonyi, hamtampokonya, labda apoteze mwenyewe kwa makusudi. Akisema hapa anakwenda kuasisti, anafika mpaka mwisho, ataasisti. Kile anachokitaka yeye kwenye football ndicho kinakuwa. Kaleso Mahalwa.
Sawa. Mwingine Ibrahim Jabar.
Sijamaliza.
Hujamaliza. Haya, sawa, tuendelee.
Sasa huyu Kaleso kulikuwa kuna vita ya kumpata.
Oh, okay.
Kuna watu wakawa wameshawahi kuzungumza nao, wanamtaka. Vita ikawa ni kubwa kweli kweli sokoni. Lakini alipoingia mnyama Simba, maelezo hayakuwa mengi. Akapwa wa
Hiyo ni mfuko wa shati tu kaka.
Tajiri Mohamed Dewji hapo. Akafanya tu hivi shwi, ilikuwa in terms of dollar. Akaipeleka benki ikachenjiwa ikawa in terms of randi. Alafu akaipeleka hapo South Africa. Watu wakachanganyikiwa namna hii. Jamani, hela yote hii ananunua klabu nzima, ananunua mchezaji. Tukamwambia tunataka mchezaji mmoja tu hapo.
Mpunga uliotoka huko.
Akaja Kaleso Mahalwa, akaja unyamani pale. Sasa huyu ni mchezaji ambaye kwanza tayari ana experience ya kutosha na ana exposure ya kutosha. Shacheza timu ya taifa Afrika Kusini, ashacheza timu kubwa Afrika, Mamelodi Sundowns, na ligi ya Afrika yote ya South Africa ile amevuruga vibaya mno. Ana uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa. Huyu atakuja kutusaidia mno kwenye pande hizi mbili, kulia ama kushoto, kwa ajili. Na uzuri ni kwamba ameshafanya kazi na Steven Barker, kwa hiyo wanajuana vema kweli kweli. Atafanya makubwa ndani ya Simba Bwana Kaleso.
Sawa. Kiungo Ibrahim Jabar, kama sijakosea kumtamka, anaitwa Ibrahim Jabar. Sasa sijui ndio hivyo, maana pia una utamkaji wako pia unatumai bwana nimepatia au nimekosa. Ibrahim Jabar.
Huyo ni baba wa imani.
Tumepatia kwanza.
Jabar. Jabar imetoka kwenye neno jabali. Jabali. Jabali ni jiwe kubwa. Kuna jiwe, alafu kuna jabali, alafu kuna mwamba. Sasa jiwe ni dogo, mwamba ni wa kawaida.
Jabar ni kubwa. Sasa huyu ni Jabar, ni jiwe kubwa, ni jiwe kuu, ni jiwe zito. Jabar ni kiungo fundi, anacheza hapa katikati kwa ajili ya kulainisha mipango. Anashuka chini kwa Kagoma na Nation, anachukua mali. Yeye mpe mali, ukishampa mali nyinyi wa juu huku haina haja ya kupanda, nyinyi bakini huku huku, mwacheni yeye afanye kazi yake, msije juu.
Kwa maana wa chini msije juu.
Kila mtu abaki kwenye kazi yake, kila mtu abaki kwenye lindo lake. Yeye anachukua mali pale chini, baada ya kuchukua kwa Yusuf Kagoma, akishachukua yeye sasa anaondoka mbele. Akiondoka mbele, hakuna kiumbe anaweza akapokonya mpira mguuni mwa Ibrahim Jabar. Mpira ukishakaa kwenye mguu wake, Ibrahim Jabar ana uwezo wa kufanya chochote hapo katikati. Ana uwezo wa kupeleka kulia ama kushoto, ana uwezo wa kupenya katikati, lakini anaweza akamkabidhi fundi mwenzie Mwamba Lusaka Chama. Chama akaamua afanyaje pale, akaupoza, alafu akaangalia, akafanya scanning, akimrudishia Jabar, kinachofuata ni goli. Hamna vitu vingi hapo, hamna. Ni unapokea mali kwa Ibrahim Jabar, anampa Chama, Chama ana scan, anampa tena Ibrahim Jabar. Jabar yeye ataamua afunge mwenyewe ama atoe pasi au aendelee kuenjoy, apeleke mali kushoto kwa Anicet Oura au apeleke kwa Mpanzu ama apeleke kwa Libasse Gueye ama apeleke kwa Bakari Msimu. Atachagua yeye mwenyewe mali iende wapi, lakini final yake huwa ni bao. Na Ibrahim Jabar ana uwezo wa kufanya vitu vyote vya kikatili. Ana uwezo wa kupokonya mwenyewe, ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kupoza mashambulizi, ana uwezo wa kuituliza timu. Ibrahim Jabari mali kaka, naye ana exposure na experience kutoka Afrika Kusini. Kijana kutoka Nigeria huyo amekuja kufanya kazi yake hapo Unyamani.
Sawa, mchezaji mwingine wa kigeni hadi hivi sasa ni Ibrahim Doumbia. Mwamba kabisa. Jitu mwitu msitu. Tumemtambulisha.
Dumbia. Kuna Dumbia wa aina mbili. Kuna Dumbia mkweli
Ndio yupi huyo?
ambaye ndo wetu sisi.
Simba huyo.
Alafu kuna madumbia matapeli
Ndio yupi? Ndio wapi hapo?
ambao wameshawahi kufika hapa Tanzania. Tuko sawa eh?
Siwajui ndo wapi?
Kuna Dumbia wa ukweli ndio wa kwetu sisi.
Ndio yupi huyo? Simba Sports Club.
Alafu kuna madumbia matapeli
Walishawahi Tanzania.
washawahi kuja hapa Tanzania wakawapiga watu hao wakala zao nyoya.
Wakaondoka.
Sisi tumepata Dumbia wa ukweli. Kuna Dumbia wa ukweli na Dumbia wa online. Sisi tumepata Dumbia wa ukweli, Dumbia mwenyewe mtu kazi. Huyu Dumbia anafanana kila kitu na Victor Osimhen,
Striker.
Kasolo maski.
Tutampa.
Lakini wanafanana kila kitu, kasoro ukorofi. Osimhen wa kweli mkorofi.
Korofi.
Huyu wetu sisi ni muungwana, mswali hii na shehe kabisa. Kazi yake ni kufunga, na hiyo kazi yeye anayemudu vyema kabisa. Ndio kitu pekee kwenye hiki dunia anakijua vizuri kweli kweli. Anaweza akasahau jina lake, lakini asisahau kufunga. Dumbia ni mshambuliaji aliyekamilika. Kwanza ni aina ya mchezaji ambaye Simba tulikuwa tukimhitaji kwa muda mrefu. Striker ambaye ana uwezo wa kusimama pale na akafanya maajabu. Na kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, maana yake kama unasimama na Dumbia unawaacha wakina Mpanzu huku wanafanya mambo yao ya kikatili tu. Sijui umeelewa eh? Kwa mechi inaweza ikaisha tumeshinda bao 6. Alafu zote ameshinda Mpanzu, ameshinda Oura, ameshinda Libasse, ameshinda Msimu, ameshinda Kaleso, ameshinda Chama, ameshinda Kagoma. Lakini impact imetoka kwa Dumbia, kwa namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kumiliki mali na kuholdi mabeki na wengine wakafanya kazi zao kwa ufasaha. Ndio maana tukamchukua, sababu Simba hatuna shida ya ufungaji, ila tuna shida ya mtu wa kurahisisha mambo ili magoli yaingie. Ndio kazi ya Dumbia. Lakini Tobias Sebastian Mfungaji bora wa 26-27 ligi kuu ya NBC tayari tumempata, ni Dumbia.
Maneno hayo.
Mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2026 2027, usihangaike, ni Dumbia. Hakuna beki ana uwezo wa kumzuia Dumbia asifanye mambo yake. Kwanza in terms of height, anaruka hewani kama Air Tanzania.
Futi ngapi hizo kaka?
Dumbia huyo akisema anapaa juu anafuata mali, ni kama Air Tanzania. Akisema mali iko chini huku, ana uwezo wa kutuliza na ana mashuti baba, ana uwezo wa kupiga mpira ukaenda mbali. Huyo ni Dumbia kaka.
Iko sawa kama ya Tanzania.
Unaruhusiwa, unaweza kuanza kushangilia ushindi leo, mechi kesho. Huyo ni Dumbia. Nakwambia Tobias. Msimu huu ama mwaka huu tumekusudia kwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba katika hifadhi ya Ngorongoro ama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa nini? Sababu tumeeleza, lakini si mbaya tukarudia. Kwanza ni kutengeneza upekee wa tukio, haijawahi kufanyika, na Simba tunapenda kufanya vitu vipya, vitu vipya, vitu vya tofauti. Kwa hiyo mwaka huu tumesema acha twende sehemu mpya kabisa ambayo watu walikuwa hawaifikiri, na sehemu pekee tukasema ni Ngorongoro. Kwanza kutengeneza mvuto wa tukio. Ukisikia Ngorongoro wewe mwenyewe unahamasika tu. Ukisikia uzinduzi wa wiki ya Simba kwenye kreta ya Ngorongoro unahamasika, unavutika. Lakini Ngorongoro ni sehemu ya maajabu, ni sehemu ya kipekee, ni shimo kubwa ambalo kwenye geography tunaita kuna man-made feature alafu kuna physical feature. Physical feature, geography inatoka kwa
Usinichukue sasa hapa.
Man-made features ni zile ambazo zimetengenezwa na mwanadamu. Nyumba, sijui
Milima kutengeneza, mabonde ya kutengeneza,
hizo ni man-made features. Alafu kuna natural features ambazo hizi ni za asilia.
asilia zile.
Sasa hii Ngorongoro Crater ni God features, ni features zilizotengenezwa za kiasili. Sasa ni shimo kubwa mno la maajabu ambalo binadamu hajachimba wala hajahusika kulitengeneza. Kwa hiyo lile shimo lake tu peke yake ni maajabu, lakini hilo shimo chini yake kuna viumbe vya ajabu kweli kweli. Kuna wanyama kaka, kuna wanyama, kuna simba ambao ndo wengi kuliko wanyama wengine. Kuna swala wako wengi, afu kumbe kuna swala wa aina tofauti tofauti kaka. Kuna swala wa kawaida antelope, sijui kuna swala mwingine mkubwa kidogo, alafu kuna swala mkubwa kama ng'ombe. Ushawahi kuona?
Swala kama ng'ombe? Haitokea bwana.
Anaitwa pofu. Hujatembea Tobias wewe, twende Ngorongoro.
Sawa.
Pofu mkubwa kama ng'ombe, mtamu vibaya mno. Haya, kuna faru. Kuna faru mweusi na kuna faru mweupe. Ushawahi kuona faru mweupe? Faru mweupe kama Rushine Doroko. Anang'ana waka waka. Yuko Ngorongoro kaka. Umeona bwana? Kuna chui. Chui hatari kaka.
Niambia kuna chui mpole sasa.
Chui mpole hakuna.
Hakuna,
Alafu kuna manyumbu, hao ndo wamejaa kweli kweli. Alafu kuna viboko. Kuna ndege anaitwa sekretari. Ana kipeni hapa kama kipeni, alafu manyoya yake kama kisketi hivi kaka. Ngorongoro hiyo, Ngorongoro hiyo. Yote ni maajabu ambayo yanapatikana Ngorongoro. Lakini nilienda safari moja mzee, nikakutana na mchanga unaohama, shifting sand. Kaka, huo mchanga unahama taratibu. Nilikuwa siamini, lakini nikakaa nikauangalia, nikauona kweli unahama kaka, ule mchanga unaenda mbele hivi, shifting sand.
Naweza nikakaa hapo nikajikuta niko
Ukajikuta huko Madagascar. Sema uwe mpole sasa.
Nikaa kwenye mchanga.
Kwenye huo mchanga, yani huo mchanga ukiwa unapita, nini hivi wanaita, majani yote yanakufa. Kiumbe hai chochote, wadudu wadudu hao wakija kwenye huo mchanga wanakufa. Huo mchanga ni hatari kaka, upo Ngorongoro. Sikupigi kamba.
Sawa, tutaona.
Wewe shida yako bana, unachelewaga kuniamini. Kwa hiyo Tukasema hebu twende kwenye haya maajabu tukafanye uzinduzi wa wiki ya Simba, kutengeneza exception ya tukio letu, kulifanya tukio letu kuwa la kipekee, kuwa bora, kuwa zuri. Watu waone kwamba hatujalala tu, tunafikiria vitu vya tofauti tofauti. Tukasema twendeni twendeni Ngorongoro. Sasa tayari tumetangaza mchakato ambapo nauli ziko za aina mbili, na nauli ya kwanza ni shilingi 100,000, hawa ni platinum Ngorongoro. Nauli ya pili ni shilingi 60,000. Na Tobias, nikwambie tumefanya nauli fair sana, yani ni rahisi mno. Imagine kwa 100,000 yako unatoka Dar es Salaam mpaka Ngorongoro Crater. Jaribu wewe mwenyewe kwa gharama zako uone how expensive it is kutoka Dar kwenda Ngorongoro. 100,000 yako hiyo uliokuwa nayo haikufikishi hata Arusha, lakini 100,000 ambao unaitoa kupitia Simba Sports Club inakupeleka Crater, unaenjoy, unarudi kuja kufurahia Simba yako. Sawa, 100,000 wenyewe utaratibu wao ni kwamba watapanda basi la Simba, watafika mpaka Ngorongoro, wakifika mpaka Karatu, tutalala Karatu. Kesho yake siku ya kwenda Ngorongoro watapanda magari ya kitalii yale Malandi Cruiser ya watu 77, watashuka chini. Alafu kwa nauli shilingi 60,000. 60,000 wenyewe watapanda mabasi aina ya Asante Rabi Classic, na so gari bovu, classic, ina choo ndani, ina vyakula, ina kila kitu. Wenyewe tukifika Karatu kushuka chini Ngorongoro watapanda mabasi yao hayo hayo kufika mpaka Karatu. Hiyo ndio tofauti ya 100,000 na 60,000. Na safari yetu itakuwa ni tarehe 30 usiku saa 5 usiku tutaondoka Dar es Salaam, na makusanyiko yetu ama makutano yetu yatakuwa Ubungo katika sheli ya Engen ama kituo cha mafuta cha Engen ambacho kinatazamana na Ubungo Plaza. Tutakutana pale saa 5 kamili usiku tunaianza safari ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Karatu. Tutaondoka, tutafika, tunategemea kufika Arusha asubuhi majira ya saa 5 saa 4 hivi. Arusha tukifika tutapokelewa na msafara wa mashabiki wenzetu wa Simba ambao wanatusubiri hapo hapo Arusha. Tutaungana nao msafara pamoja mdogo mdogo kuelekea Karatu. Tutapita wilaya ya Monduli, pale Monduli tutapita Wima, tutakwenda mpaka Mkuyuni. Mkuyuni pale tutakutana na wanasimba wenzetu ambao watatupokea. Tukitoka Mkuyuni tunaunga moja kwa moja mpaka Mtwambu. Hapo Mtwambu tutawakuta mashabiki wenzetu wa Simba wanatupokea. Hapo Mkuyuni kuna hatari mzee wangu, kuna ndizi hizo Mkuyuni hapo. Ukila hiyo ndizi ya nani Mtwambu, ukila hiyo ndizi ya Mtwambu utamu wake unabaki mdomoni kwa muda wa siku 3.
Uongo bwana.
Hata ukipiga mswaki vipi, ladha na utamu wa ile ndizi haiondoki. Hiyo ndizi inapatikana Mtwambu tu dunia nzima. Ndizi ya maajabu inapatikana Mtwambu kaka.
Sio safari ya kukosa hii kaka.
Pale tutakuta wanasimba wenzetu Mtwambu pale. Tashuka, tanunua ndizi, alafu tunaingia tena kwenye magari. Tunaondoka moja kwa moja, tafika mpaka sehemu moja inaitwa Rotia. Rotia pale sasa tutashuka. Tutapanda kwenye gari la wazi. Wanasimba wenzetu wa Karatu sasa, wa Mangula, wa Ngorongoro, wa Serengeti, wa Mara watakuja hapo Rotia. Watatupokea hapo Rotia. Hapo sasa tutaanza paredi. Paredi la ubingwa wa kombe la CRDB na kombe la Muungano na ligi kuu ya wanawake. Tutapita na makombe yetu mtaani. Tutakwenda mpaka sehemu moja inaitwa TFA. Tutakunja magari yote karibia 200. Tunakunja hapo. Tunaingia sokoni, soko kuu la Karatu. Lazima tutambe. Tunapita hapo sokoni, tunazunguka na kuja kuibukia barabara kubwa. Tunakwenda mpaka njia panda Mbulu. Njia panda Mbulu tunageuza, tunarudi mpaka Sparo.
Njia panda Mbulu kwa Mbulu.
Wewe unapenda wanawake wazuri kaka?
Mimi nauliza ndo kaka, ndo kwa Mbulu.
Karatu utachanganyikiwa Tobias.
Kweli?
Kuna wanawake wazuri weupe kaka.
Kweli?
Utachanganyikiwa.
Sawa.
Kama mpenzi wako ananisikiliza, aambatane na wewe kwenye hii safari.
Kweli. Na wewe umo?
Ni hatari kaka.
Kaka, na wewe si umo?
Kuna wa Iraq, kuna wa Mbulu, kuna wa Masai, kuna Wachaga, kuna wa Hadzabe, kuna Watatoga. Kaka, auchomoki makabila saba haya.
Uko.
Watu weupe wazuri.
Nakuelewa, nakuelewa, nakusema nakuelewa.
Tachanganyikiwa. Mimi mwenyewe nina roho ngumu.
Haujachanganyikiwa?
Mimi na uwezo wa kujishikilia.
Haujachanganyikiwa?
Wewe ndugu yangu utapaga mtoto kwa nini? Nakwambia Tobias.
Sawa, tutajionea.
Hey, ni hatari.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo tutarudi hapo, tutapaki magari yetu. Watu tutashuka kwenye magari. Tutashuka kwenye magari, watu wanakwenda kutafuta vyumba. Vyumba na nini na nini na nini. Baadaye mida kama ya saa mbili mbili, saa 3 hivi tunakutana Sparrow Lounge. Hapo sasa kutakuwa na mkesha wa wiki ya Simba.
Kuna kulala hiyo.
Unalala unamlalia nani kaka? Unalala una raha gani? Njoo tuzurure. Sasa pale Sparrow tumegawanya kwenye maeneo matatu. Kuna eneo la nje ambalo tutafunga barabara na tayari polisi wameturuhusu kufunga barabara pamoja na halmashauri pamoja na watu wa barabara. Kwa tutafunga barabara. Hiyo sehemu ya nje hiyo zitawekwa meza za cocktail. Watu wanakaa hapo. Alafu pembeni kutakuwa kuna nyama choma, mbuzi zinaanguka, zinakufa, zinachomwa hapo kaka. Watu wanakula. Sawa bana eh? Ukiingia ndani Sparrow, sehemu hii ya wazi, na kwenye kutakuwa kuna meza za cocktail. Hapo kutakuwa kuna live band, watu wa live band pale. Tan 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 tan. Hapo inapatikana. Kwa pembeni hapa Sparrow kuna disco. Watu wa disco wale. Haya ma disco dancer wana ukumbi wao special. Wanaingia humo kucheza mziki. Kwa juu hapa kuna sehemu maalum kwa ajili ya watu kupata chakula.
Sisi sasa.
Kwa watu wa platinum hawa wanapanda juu hapo wanakula chakula safi kabisa. Ikifika saa 6, saa 5 dakika 59 kwenye kuikaribisha tarehe 1 zinapigwa mafataki hapo. Na tayari nilikuwa nawasiliana na mmiliki wa Sparrow, dada Martha, tayari leo kanunua mafataki ya milioni 20 kwa ajili ya kulipua anga la Karatu siku hiyo. Tapigwa fataki, tapigwa fataki, tapigwa fataki kuikaribisha mwaka mpya wa Simba Sports Club.
Simba hapo tunapoenda ni karibu na mbugani?
Ni kilomita 17 kutoka hapo.
Simba zetu watasikia.
Watasikia ndugu zetu wamekaribia. Kwanza pigwa fataki, tutoka hapo tunawasha ma smoke bomb yale. Yale mekundu, ya blue, meupe. Tayari yameshanunuliwa, yako Karatu hivi sasa. Tobias Sebastian.
No.
Kosa usiku wote katika maisha yako, usiukose usiku wa mkesha wa Simba Day. Kaka, tumedhamiria kufanya vitu vya kitofauti sana mwaka huu. Kwa utapiga pale mafataki, utapiga ma smoke bomb, watu wata enjoy, unachagua wewe mwenyewe mziki gani unataka. Nje mziki, ndani mziki, disco mziki, juu vyakula. Kaka, watu wana enjoy mpaka asubuhi saa 12. Asubuhi saa 12 kila mtu anaingia kwenye gari yake. Ta, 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 ta. Safari ya kwenda Ngorongoro hiyo sasa, kwenda kuenjoy. Tukifika pale nje kwanza atapiga mziki kidogo. Geti kubwa la kuingilia Ngorongoro linaitwa Lodware. Watu wapate muda wa kupiga piga picha na nini. Tukitoka hapo Lodware ndio tunaingia zetu sasa chini huko. Tukishuka chini kule moja kwa moja, chini kule hakuna mbwembwe. Kule sio kwetu.
Maelekezo.
Kule na kwenye kila gari atakaa askari wa wanyamapori kutoka Ngorongoro kwa ajili ya kutoa maelekezo kitu gani cha kufuata. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba uruhusiwi kupiga kelele ukiingia Ngorongoro, uruhusiwi kutupa taka, uruhusiwi kuchuma jani, uruhusiwi kuokota jiwe, uruhusiwi kumlisha mnyama chakula, uruhusiwi kumuiga mnyama sauti yake, uruhusiwi kumfukuza, uruhusiwi kufanya chochote yani. Yani kiungo pekee tarudi na maiti. Kiungo pekee kinachoruhusiwa kufanya kazi mbugani ama hifadhini ni macho pekee. Yaani kama una macho makubwa yatoe, lakini usitoe mlio.
Yes, na wala usimwite mnyama eti mwache aendelee na maisha yake. Kwa hiyo utafika chini, utakwenda sehemu moja inaitwa Ngoitoktok. Ngoitoktok hapo tutafanya utalii wetu hapo, tutafanya uzinduzi wa wiki ya Simba, tutafanya uzinduzi wa jezi ya mnyama, na baada hapo rasmi tutakuwa tumeingia kwenye msimu wa Simba Day kuelekea kwenye tamasha letu tarehe 8 mwezi wa 8.
Sawa sawa, tumalizie. Mabasi au usafiri umeshajaa na kila kitu kimeshakamilika au bado?
Mpaka sasa tumeshajaza mabasi manne, mabasi matatu. Basi la kwanza la Simba, mabasi mawili ya Asante Rabi. Kuanzia kesho Jumanne tunaanza kujaza mabasi mengine. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana na watu wameendelea kulipa. Na tuwashukuru wenzetu Asante Rabi, kampuni hii ya kusafirisha abiria ambayo wenyewe walikubali kutupunguzia gharama kidogo ili wanasimba waweze kumudu kwenda na kurudi Karatu. Lakini nashukuru vile vile kampuni ya Tanzania Smile Safari, wenyewe hawa wanahusika na kusafirisha watalii kutoka Arusha kwenda Ngorongoro kwenda na mbuga nyingine za kina Serengeti hizo. Wenyewe makao makuu yao yako Arusha. Kikweli wametufanyia bei nzuri sana, sawa na bure. Na magari mengine wametupa kama sehemu ya udhamini kwao. Tunawashukuru Tanzania Smile Safari. Tutakuwa nao siku hiyo ya safari yetu kuelekea Ngorongoro. Wametuheshimisha pakubwa wao kuweza unajua hiki ni kipindi cha high season, watalii wako lukuki, lakini wameacha biashara yao ya watalii, wameamua kuja kufanya kazi na Simba. Magari 30 wametoa, magari 20 tumelipia, magari 10 ni udhamini. Magari 30, kila gari moja linachukua watu 7. Kwa hiyo 7 mara 30 ni watu wangapi hao? Watu 200 na ngapi, sijui 210. Wote hao wataingia kwenye mabasi, kwenye magari yetu. Tuna kwenye hayo magari ambayo yametolewa na Tanzania Smile Safari moja kwa moja kuelekea Ngorongoro Crater. Lakini inawezekana unataka kwenda na wewe Ngorongoro Crater, lakini sio kwa utaratibu wetu sisi wanasimba. Yaani nataka ujihudumie mwenyewe kimpango wako. Unaruhusiwa wewe wacheki hao Tanzania Smile Safari, watakupa package yako, tutaambatana pamoja. Tobias, nikwambie mwitikio ni mkubwa vibaya mno. Yaani nina wasiwasi siku hiyo, sijui nikwambieje. Kwa sababu kwanza kuna watu kutoka Dar es Salaam, kuna watu kutoka Moshi, Kilimanjaro, kuna watu kutoka Arusha. Hiyo ndo hatari vibaya mno. Alafu kuna watu kutoka Mkuyuni, kuna watu kutoka Monduli, kuna watu kutoka Mtwambo, kuna watu kutoka Babati, kuna watu kutoka Haydom, kuna watu kutoka Karatu, kuna watu kutoka Ngorongoro kwenyewe, kuna watu kutoka Olduvai Gorge, kuna watu kutoka Musoma, kuna watu kutoka Mwanza. Kaka, wanasimba wameitikia namna hii. Kuna Wamasai kutoka Olduvai, kutoka Ngorongoro na wenyewe wanakuja. Kaka, ni hatari vibaya mno. Ni tukio la watu wengi vibaya, yani mpaka wanyama watashtuka.
Shukrani msemaji.
Asante sana.